Wewe ni baba, wewe ni rafiki. Mtumishi wako amesimama madhabahuni ili kunena siri zako. Mtumie sasa vile upendavyo wewe, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na neema yako ikawe kuu sana, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Hebu tumpe Yesu makofi mengi sana ya mheshimiwa. Sijakwambia ukae, endelea kusimama mpaka mtumishi wa Bwana atakapokuambia.
Come on, lift up your hands to Jesus.
Uliyekaa kama huna sababu ya kukaa na kusimama,
Lift up your hands to Jesus.
hebu inua mikono kwa Yesu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako kwa Yesu.
Father, we give you the glory.
Baba, tunakupa utukufu.
We thank you this morning.
Asante kwa asubuhi ya leo.
Let your name be glorified.
Acha jina lako litukuzwe.
It is a moment that you have been waiting that you touch your people.
Ni wakati ambao tumekuwa tukiusubiri ili uweze kugusa watu wako.
I ask you to speak to their lives today.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu kuwa juu yetu leo,
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu,
we can do nothing without you.
hatuwezi fanya lolote bila wewe.
We can do nothing without you.
Hatuwezi kufanya lolote bila wewe.
Come and touch your people.
Mungu, gusa watu wako,
Come and visit your people.
tembelea watu wako, waguse na waponye.
Come and heal them. Come and take them to another level.
Bwana, wapeleke hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, let there be a shift.
Bwana, waweze kwenda viwango vingine katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we vow to give you the glory.
Tunakupa utukufu wewe katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. And God's people say amen.
Na watu wa Mungu waseme amen.
You can do better than that.
Unaweza kufanya zaidi ya hapo. Kama una mikono au una vidole unaweza kufanya zaidi ya hapo.
Hallelujah. It is a great honor to stand before you this morning.
Ni wakati mzuri sana kusimama mbele zako asubuhi ya leo,
I appreciate the Lord for his grace.
na ninatambua neema ambayo Bwana ameiachilia,
And I thank God for the man of God,
na namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu
for the great work that he's doing in this place and in this nation.
kwa kazi kubwa anayoifanya mahali hapa katika pia taifa hili.
Let us give him a better hand clap. Let us clap for her.
Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili yake.
And we also thank God for our mom,
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama
for the great work she's doing.
kwa kazi kubwa anayoifanya.
Thank you. Let us clap for her.
Hebu tumpigie Yesu makofi kwa ajili yake.
It takes dedication
Inahitaji elimu, kujitoa
to do the work of God.
kufanya kazi ya Mungu,
And I see a lot of changes.
na ninaona mabadiliko makubwa sana,
And you look good.
na unapendeza, unaonekana vizuri.
Amen.
Amen.
Every time I come here,
Ile wakati nilipokuja hapa mara ya kwanza,
always
kila wakati napokuja hapa,
there must be a shift.
kila wakati huwa tunapandishwa viwango vingine.
So I believe
Kwa hiyo ninaamini
there is going to be a shift in people's lives.
tunakwenda kupelekwa viwango vingine leo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. It is only this church
Ni hii kanisa tu
where generation changes every day.
ambako kizazi kinabadilika kila siku.
People come, they grow, they go. They come, they grow, they go.
Watu wanakuja, wanabadilika, wanainuliwa, wanaenda, wanakuja, mabadiliko yanatokea, wanaenda.
It is only this church
Ni kanisa hili tu
where I have seen it happening.
ambayo unaona vitu vikitokea.
Hallelujah.
Haleluya.
And I believe today something great is going to happen to you.
Na ninaamini leo vitu vikubwa vinaenda kutokea kwako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Wangapi wanasema hallelujah? Haleluya yake imekuwaje jamani? Si ni asubuhi? Umechoka eh? Hallelujah. You may be seated in the presence of God.
Unaweza kukaa katika uwepo wa Mungu.
I bring greetings from Uganda
Nikuletee salamu nyingi kutoka Uganda
and from my wife
na kutoka kwa mke wangu mzuri
and our ministry.
na katika huduma ninayoifanya.
They have sent greetings to you.
Wametuma salamu nyingi sana kwako
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu. Tuzipokee.
Amen.
Amen. Kama basi wale watoto wadogo mnawachukua ili watoke, ili tuwe na utulivu. Wale wakubwa wanaweza kubaki.
Hebu na hii ishike, lakini ya kupiga picha tu.
Hii sasa utakuwa unamsaidia kupiga picha baba wewe. Pige picha nzuri.
Piga nzuri, zile mbaya unaziwacha, si ndio? The book of Matthew chapter 22,
Mpe hiyo kazi Bajola. Kitabu cha Mathayo sura 22.
chapter 22,
Mathayo 22.
We shall begin from verse 1
Tutaanza kuanzia ule mstari wa kwanza, Mathayo 22
up to verse 14.
mpaka mstari wa 14.
Kwa sababu tuko Tanzania tutatumia lugha ya taifa.
Tunaomba tusomee.
Kitabu cha Mathayo sura 22 mstari wa kwanza hadi 14 inasema,
Unaweza kusimama alafu usome.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanya mwanawe arusi,
Aliyemfanyia mwanaye harusi.
akawatuma watumwa wake
Naomba usome vizuri, mtu mkuu wa Mungu, ni neno la Bwana.
Tarudia. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Mstari wa 7. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Amen.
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 Father, bless your word in Jesus' mighty name.
Baba, libariki neno lako katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
Somebody say hallelujah.
Mtu mmoja aseme amen.
I want to talk to you this morning,
Nataka kuongea na wewe asubuhi ya leo,
and I want to speak a lot of things here.
na nataka niongee vitu vingi sana hapa.
But the Bible tells us
Na Biblia inatuambia Ambia sisi
In verse 12,
katika ule mstari wa 12,
and he said unto him, Friend, how did you come in here without a wedding garment?
akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Amen.
Amen.
I want to talk to you, and I want to use a subject: which garment are you putting on?
Nataka niongee na wewe juu ya ujumbe unaosema ni vazi gani ulilolivaa?
Which garment are you putting on?
Ni vazi gani ambalo umelivaa?
Hallelujah. When we talk about garments,
Tunapoongea juu ya vazi,
garments is like a cloth.
vazi ni kama nguo.
Is a cloth that everyone put on.
Ni nguo ambayo kila mmoja anaitumia, anaivaa.
But garments represent a lot of things.
Lakini vazi linawakilisha vitu vingi sana.
The way you put on
Kadri unavyovaa
is the way we can describe you.
na ndivyo ambavyo watu utajitambulisha na watu watakutambua.
But profoundly, or first of all,
Lakini katika yote
garments represent cultures.
sasa, vazi linawakilisha tamaduni.
Garments represent information.
Vazi linawakilisha maelezo.
Garments represent characters.
Vazi linawakilisha tabia yako.
Garments represent authority.
Vazi linawakilisha mamlaka.
Garment is a language.
Vazi ni lugha.
Are you get what I'm saying? How many are following what I'm saying?
Wangapi mnaelewa tunachokiongea?
So when we talk about garments,
Tunapoongea juu ya vazi,
we are talking about personality.
tunaongelea juu ya muonekano wako ulivyo,
The way you appear
namna unavyoonekana
is the way you are described.
ndivyo ambavyo watu wanaweza kukutambua.
Are you get what I'm saying?
Je, unapata tunachokiongea?
Different tribes, they put on different garments.
Makabila tofauti tofauti wanavaa nguo kulingana na makabila zao.
When you go to schools,
Unapokwenda shuleni
you will find children, they are putting on uniform.
utawaona wanafunzi wakivaa nguo za wanafunzi,
And you'll know that those ones, they are school, they are students.
na unaelewa ya kwamba hawa ni wanafunzi.
When you go in the hospital,
Ukienda
you'll find them, they are putting on their gowns.
hospitali utakuta wale madaktari na manesi wanavaa kulingana na mavazi ya kule hospitali,
And automatically you will understand that these are different people, they work here.
na moja kwa moja utaelewa ya kwamba hawa wanafanya kazi mahali hapa.
When you go in the army, they have their own garments.
Ukienda kwa maskari polisi na jeshi, wana nguo zao,
And the way they put on
na namna wanavyovaa
is the way they are presented.
ndivyo ambavyo wanajiwasilisha wenyewe.
When you go in the police,
Ukienda kwa polisi,
you'll find them, they put on different
nao wanavaa tofauti na wengine
according to the authority and according to what they do.
kulingana na mamlaka na yale wanayoyafanya.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata nachokiongea?
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amina.
So garments
Sasa nguo
give clear information about you.
inakupa maelekezo halisi kuhusu wewe
And it describes who you are.
na inatambulisha wewe ni nani.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Now when we talk about garments,
Sasa tunapoongelea juu ya mavazi,
I have almost like 7 types of garments.
nina aina kama 7 ya mavazi.
That is what we call the garment of favor.
Kuna vazi la kibali,
That is what we call the garment of honor.
Kuna vazi la heshima
There's what we call the garment of glory.
na kuna vazi la utukufu
And there is what we call the garment of defense.
na kuna vazi la ulinzi
And there is what they call the garment of wealth.
na kuna vazi la utajiri.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata ninachokiongea?
And there is what we call the garment of excellence.
Na kuna vazi la ubora.
Those are how many?
Hayo yote hayo ni mavazi.
They are how many?
Ya tumefikisha mangapi hayo?
Ni wangapi?
Saba.
Saba. Sita. I'll give you another one.
Nitakupa lingine.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amina.
Hii microphone iko chini sana, sijui hebu pandisha kidogo.
Okay, tusaidie hizo mic zako na kidogo zigeuze basi zituangalie sisi, maana zilikuwa zinaangalia waimbaji. Nafikiri hiyo pia inaweza kuwa tatizo, tusaidie.
Hallelujah. But now for today, I want to talk about the garment of favor.
Sasa kwa leo nataka niongee juu ya vazi la kibali, na ndio ambayo nataka niliongelee leo.
And that's what I'm going to talk about today. Favor is receiving what you don't deserve.
Kibali ni kupokea kitu ambacho hujastahili,
What does not belong to you
ambacho sio cha kwako,
is what we call favor.
na hicho ndio tunaita kibali.
Or being favored
Sasa unapokuwa umependelewa,
is God's approval.
hiyo ni approval. Waswahili hao ni approval,
And approval. Yeah.
ni kukubaliwa.
It is God's approval
Ni kama kukubaliwa kwamba umekubaliwa kazi hiyo
which come upon someone
ambayo inakuja juu ya mtu fulani
in a season or in a time when he does not expect it.
kwenye wakati au majira ambayo hukutegemea.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amina.
When favor come upon you,
Wakati ile kibali ikija juu yako,
no matter where you come from,
haijalishi wapi unatokea,
no matter those who have been putting you down,
haijalishi wanakushusha chini,
favor will carry you to levels
kibali kitakupeleka viwango vingine
where you never expected to be.
ambapo hujawahi kufikiri kuwa.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Favor can take you on a table
Kibali kinaweza kupeleka mezani
where you are not supposed to be,
mahali ambapo hukutakiwa kuwepo,
and you find yourself there.
na unajikuta wewe uko pale.
In the book of Psalms chapter 23,
Katika kitabu cha Zaburi 23
from verse 1, the Bible says, He prepared a table
kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba anaandaa meza
in the presence of my enemies.
mbele ya watesi wangu,
Ladies and gentlemen,
watu wa Mungu wa kike na kiume.
before I go very far,
Kabla sijaenda mbali,
God is about to prepare a table for you.
Mungu yuko karibu kuandaa meza mbele yako,
And whatever's been stopping you, it will not stop you again.
na vyovyote vinavyokuzuia havitakuzuia tena katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Somebody shout hallelujah.
Na mtu mmoja apige kelele aseme amina.
And every time we talk about favor,
Na kila wakati tunapoongelea juu ya neema,
there are other two things which are supposed to follow you.
kuna vitu viwili ambavyo viko karibu kukufuata.
Number two is what we call the grace.
Namba mbili tunaita neema.
The grace.
Neema.
Now, grace
Sasa neema
is God's goodness upon someone.
ni vitu vizuri vya kimungu vinavyokuwa juu ya mtu.
Ni uzuri wa kimungu.
Uzuri wa kimungu unakuwa juu ya mtu.
It is God's goodness
Ni uzuri wa Mungu unakuwa juu ya mtu, juu ya mtu mmoja.
upon someone. When the favor of God come upon you,
Wakati kibali cha Mungu kinapokuja juu yako,
grace begin to follow you.
neema inaanza kufuatia,
Because doors have to open for you.
kwa sababu hivyo ndivyo vinafunguliwa kwa ajili yako.
Doors have milango, doors have to open for you.
Tayari milango inaanza kufunguliwa kwa ajili yako.
From today, let the grace of God come upon your life.
Kuanzia leo, acha neema ya Bwana iwe juu yako.
Mmoja sema amina.
And number three is what we call the mercy.
Namba 3 tunasema ni rehema.
The mercy.
Rehema.
The mercy.
Rehema.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata tukiongea?
Now, when we talk about mercy,
Tunapoongea juu ya rehema,
it's uncommon favor
hii ni kitu ambacho si cha kawaida cha kibali,
which connects itself on someone,
ambacho kinamuunganisha mtu kwa mtu mwingine,
and it ushers you into greatness,
na inakufanya wewe kwenda kwenye mambo makubwa.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amen.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata ninachojaribu kusema?
So, those three things,
Sasa hivi vitu vyote vitatu Unavihitaji.
you need them. You need them.
Nasema unavihitaji. Ningelikuwa mimi ningesema amina.
Tell your neighbor you need the favor.
Mwambie mwenzako unahitaji kibali.
When the favor of God is upon you,
Wakati kibali cha kimungu kiwa juu yako,
you find yourself in the right place at the right time.
Unajikuta uko eneo sahihi kwa wakati maalum.
To those who ever watched the movie of Titanic,
Wale walioangalia ule mkanda wa Titanic,
have you ever watched it?
Ile meli iliyoanguka ile ya Titanic.
Someone asked Jack,
Mtu mmoja alimuuliza Jack,
and he asked him, how did you manage to come in here?
akamuuliza, Uliwezaje kuingia hapa?
He said, I found myself in the right place at the right time.
Akasema, nimejikuta mwenyewe niko mahali sahihi kwa wakati sahihi.
Are you get what I'm saying?
Je, unaona ninachokiongea?
When the favor comes upon you,
Wakati kibali kinapokuja juu yako,
you find yourself in the right place
unajikuta mwenyewe uko kwenye mahali sahihi
and in the right position.
Na wakati kwenye nafasi sahihi.
Are you get what I'm saying?
Unanipata ninachokiongea?
God is taking you to right places, in the right people, where you are supposed to take what belongs to you.
Anakupeleka eneo maalum, kwa watu maalum, Ambapo unataka uchukue vitu vilivyo vyako.
When you are in the season of favor,
Na unapokuwa kwenye majira ya kibali,
a struggle get out of your life.
Kila matatizo yanaondoka kwenye maisha yako.
You stop struggling.
Hauwezi tena kupata shida.
Sickness begin to exist.
Magonjwa yanaondoka.
Beginning from today, the favor of God is going to come
Kuanzia leo, kibali cha Bwana kitakupeleka mbali Jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. Wanasema hallelujah.
Ubarikiwe mama.
Tell your neighbor you need the favor of God.
Mwambie mwenzako kama unahitaji kibali cha kimungu.
You need the favor of God.
Unahitaji kibali cha kimungu. Mwambie mwenzako situshangae.
You need the favor of God.
Unahitaji kibali cha kimungu.
Let me come close where you are.
Hebu nije karibu hapo.
The Bible in the book of Genesis chapter 37,
Biblia katika kitabu cha Mwanzo 37
from verses 3 to 23,
kuanzia mstari wa 3 mpaka 23.
The Bible talks about the young man called Joseph.
Biblia inaongelea juu ya mtu anaitwa Yusufu.
He was born to a man called Jacob.
Alizaliwa na mzazi anaitwa Yakobo.
And they were born 12.
Na walizaliwa 12.
But the Bible says Joseph, because he was the youngest,
Lakini Biblia inasema Yusufu kwa sababu alikuwa mdogo kuliko wote,
and he was the 11 of the number.
Alikuwa ni mtoto wa 11.
The Bible says that his father loved him.
Biblia inasema baba yake alimpenda.
His father loved him.
Baba yake alimpenda.
And he made him a coat of many colors.
Sasa alimtengenezea nguo nzuri yenye rangi mbalimbali.
And all of his brothers, they hated him
Na ndugu zake wote wakamchukia
because of the garment which the father
kwa sababu ya nguo nzuri aliyokuwa ameshonewa na baba yake.
It was a coat of many colors.
Ilikuwa ni nguo yenye rangi tofauti tofauti.
His brothers,
Kaka zake, wakamchukia
they hated him because of the garments.
Kwa sababu ya ile nguo nzuri.
They didn't have an idea
Hawakuwa na kitu chochote kichwani mwao
why this young
Nzuri hizi.
The Bible said at one time, he began to get in dreams,
Biblia inasema siku moja akaanza kuota ndoto na akaanza kuambia,
and he could tell them. And he said, one day I got a dream
akasema siku moja niliota ndoto
when 11 stars they were bowing before me,
wakati nyota zilikuwa zikiinamia
and the moon and the sun also they were bowing before me.
pamoja na jua na mwezi vyote vikaninamia,
And his brother hated him the more.
na ndugu zake wakamchukia sana.
The Bible says, and they told them again that we were in the garden,
Biblia inasema wakamwambia tena, akasema tulikuwa shambani,
but we were binding shifts.
tulikuwa tukivuna ngano.
But all the shifts,
Sasa ile miganda ya ngano iliyokata ikaenda yote mbele yao.
they begin to go down before my shifts. And the Bible says, his brother hated him the more.
Biblia inasema ndugu zake wakaendelea kumchukia.
And they said, has God made you to be ahead of us?
Nani ambaye wewe amekufanya wewe kuwa kichwa chetu na mkuu wetu?
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata ninachokiongea?
The Bible said they hated him the more.
Biblia inasema kwamba wakaanza kumchukia zaidi na zaidi, wakaendelea kumchukia.
They hated him the more. But remember, his father, he saw what was going to happen to him.
Lakini kumbuka, baba yake alijua na akaona kitakachoenda kutokea baadaye kwake.
And he made him a coat
Sasa akamtengenezea vazi
which separated him from others.
ambacho itamtenganisha na wengine,
And it was a coat of honor.
na ilikuwa ni vazi la heshima,
It was a coat of protection.
ilikuwa ni vazi la ulinzi,
And it was a coat of defense.
na ilikuwa ni vazi la ulinzi.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata ninachokiongea?
They hated Joseph beyond what you can talk about.
Wakamchukia Yusufu ambavyo huwezi kuelezea namna alivyomchukia.
But the Bible says, time came, they said, this dreamer,
Lakini Biblia inasema muda ukafika, wakasema huyu mwota ndoto lazima tumalize,
we must deal with him. And we see whether his dream will come to pass.
na wakataka vile vitu visitimie
So that we can see how they will come to pass.
ili waone kama hivyo vitu vitatimia.
The Bible says they got him, they put him in the hole.
Biblia inasema wakamkamata, wakampeleka kwenye shimo,
And the time came, they realized he's not dead.
na muda ukafika, wakagundua hajafa, wakamtoa, wakamuuza.
They got him, they sold him. But when they had removed his garment,
Sasa walipomtoa hii nguo, wakafikiri
they thought that because they have taken the garment,
kwa sababu wametoa ile nguo wamemaliza na wamechukua kila
they have taken everything. Not knowing that this garment was both spiritual and physical.
pasipo kujua kwamba hili vazi ilikuwa kiroho na kimwili.
Are you get what I'm saying?
Unanipata nachokiongea?
Ladies and gentlemen, God is going to dress you with a new garment tonight.
Wanawake na wanaume, Mungu anakwenda kuvalisha vazi jipya katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus. And it's going to be a garment of favor.
na itakuwa ni vazi la kibali,
Because God has spoken to me.
kwa sababu Mungu amesema na mimi.
It is a season for some people here.
Ni majira kwa ajili ya watu fulani hapa.
When I was seated there, I saw in the realm of the spirits,
Nilipokuwa nimekaa pale, niliona katika ulimwengu wa roho,
I saw rain
Unahitaji kibali.
Umezidi kunenepa, umezidi kunenepa. Ulikuwa kama mimi.
Mara ya kwanza nakuja mimi ni mnene,
Sasa naona Bwana amemkumbuka. Haleluya.
Haleluya.
Wacha nipige ngoma hii ieleweke vizuri. Hallelujah. Tell your neighbor, you need the favor.
Mwambie jirani yako unahitaji kibali cha Mungu.
Now the Bible began by telling us that one day the king organized a wedding.
Sasa Biblia inaanza kutuambia kwamba siku moja mfalme akaweka harusi.
And when he organized the wedding,
Wakati ameifanya hiyo harusi, akawaambia watumishi wake kwenda kwenye huko majumbani
he told his servants to go in the city and tell people everywhere
na kuambia watu kila maeneo ya kwamba kuna harusi ambayo imeandaliwa na mfalme.
that there is a wedding which has been organized by the king. The Bible says they refused to come.
Biblia inasema hawakuja.
And instead of failing just to come,
Baada waliposhindwa kuja,
the Bible says they got his servants, they beat them, and they left them almost dying.
wakakamata wale watumishi wakapiga, wakiwa wamebakia kufa, wakawaacha.
The Bible says, and the king got annoyed,
Biblia inasema sasa mfalme akapata nguvu ya upako, hasira, na akasema,
and he sent the army. He sent the army.
akatuma
Wanajeshi.
wanajeshi
And they beat all those people in the city.
wakawapiga watu wote kwenye huo mji.
And the second day, he sent his servants
Na siku iliyofuata akatuma tena watumishi wake
and he said, go on the highways
akasema, nendeni kwenye mapanda njia
and welcome everyone you see,
na wakaribishe kila atakayekuwa mmemuona, mzuri au mbaya.
good or bad. Tell them that the king has organized a wedding.
Akamwambia, waambie kwamba mfalme ameandaa meza ambayo ni harusi.
The Bible says many of them came, and when they came in the house, they were very many.
Biblia inasema watu wengi wakaja, na walipoingia nyumbani walikuwa wengi sana.
And the king, and they told the king that your people are here.
Sasa wakamwambia mfalme ya kwamba watu wako wako hapa wamekuja.
And the Bible said the king came
Na Biblia inasema kwamba mfalme akaja akawakaribisha watu.
and he welcomed the people. But when he was looking in the congregation,
Sasa alipokuwa akiangalia kwenye ule umati, akagundua kuna watu
he realized there are people who have not put on the wedding garment.
ambao hawajavaa nguo za harusi.
And he saw one man there.
Akamwona mtu mmoja pale, akasema, rafiki,
He said, my friend, how did you come in here without a wedding garment?
wewe umeingiaje hapa bila kuwa na vazi?
And he told his servants,
Na akamwambia mfanyakazi wake, mkamate na mtoeni nje
bind him and throw him out in the darkness, where he will be crying forever.
kule gizani, kule ambapo atalia milele yote.
Are you getting what I'm saying?
Je, unanipata ninachokiongea?
The Bible says they bound the man and they threw him out, and the wedding continued.
Biblia inasema wakamkamata mtoa nje, wakampeleka kwa gizani, na ile harusi ikaendelea.
Are you getting what I'm saying?
Je, unanipata ninachokiongea?
Ladies and gentlemen, when I was praying last night, the Lord told me that go and tell my people
Ndugu zangu wa kike na kiume, nilipokuwa nikiomba usiku, na Mungu akaniambia, nenda ukawaambie watu wangu
that it is time to put on a new garment.
ya kwamba ni wakati wa kuvaa vazi jipya, kwa sababu wengi wetu,
Because many of us, the reason why we are struggling,
sababu kwa nini tunapata shida,
they are garments which they put on you.
kuna vazi ulilovalishwa lisio rasmi.
Some of you from your families, some of you from where you come from,
Wengine kutoka kwenye familia zenu, wengine kutoka kwenye tamaduni zilikotoka,
some of them from where you work.
wengine mnakofanya kazi,
And the way you appear
na namna unavyoonekana
is because of what is upon you.
ni kile kilicho juu yako.
Are you getting what I'm saying?
Ndio unanipata nachokiongea?
There are people here, you've been struggling for some time.
Kuna watu hapa mmekuwa mkipata shida kwa muda mrefu,
You've been trying everything,
mmejaribu kujaribu na kujaribu, lakini vitu Haviendi.
but things are not working. Why?
Kwa nini?
Because there is a wrong garment upon your life.
Ni kwa sababu kuna vazi ambalo umevalishwa.
There is a garment of rejection upon your life.
Kuna vazi kukataliwa, wewe umekataliwa, na ndiyo maana umejaribu kila kitu, lakini hakuna kinachotokea.
As a result, you have tried everything, but nothing works out. Let me tell you something.
Hebu nikwambie kitu,
Things don't just happen. Things don't just happen.
Vitu havitokei tu.
Things don't just happen. Okay.
Vitu haviwezi kutokea tokea tu.
Amen. Things don't just happen.
Ni sawa. Okay. Vitu havitokei tokei kwamba mtu leo ana gari au ana nyumba.
Hallelujah. Things don't just happen.
Vitu haviwezi kutokea.
Even promotion don't just happen.
Hata kuinuliwa havitokei tu.
Life don't just change.
Maisha sio kama inabadilika tu.
Something has to be done.
Lazima kitu fulani kitendwe.
Something has to be done.
Lazima kitu fulani kitokee.
Are you get what I'm saying?
Pata nachokiongea.
So the Lord told me, go and tell my people, every garment which is not theirs
Sasa Mungu ameniambia, nenda waambie watu wangu, kila vazi ambayo sio la kwako
is going to be removed from
linakwenda kuondolewa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ladies and gentlemen, this is your day.
Wanaume na wanawake, Hai leo ni siku yako.
God can take you very far.
Mungu anataka kupeleka Sielewi unachokitazama.
I don't know what you are looking for. I don't know what you want to become.
Sielewi unatakiwa uwe nani.
I am here to tell you, this is your time.
Lakini niko hapa kuambia, Hii ni muda wako.
This is your time.
Huu ni muda wako.
This is your time.
Huu ni muda wako.
Every wrong garment,
Kila vazi baya inakwenda kuondolewa Jina la Yesu.
they are going to be destroyed in the mighty name of Jesus. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
When you get a new garment, you are going to get a new favor,
Utakapopata vazi jipya, utakwenda kupata kibali kipya.
New opportunities.
Ile vitu vipya vinaenda kutokea, Vinakwenda kutokea kwenye maisha yako.
They are going to come upon your life. Wangapi wanasema hallelujah?
Mtu mmoja aseme haleluya.
Beginning from today, I prophesy upon your life.
Kuanzia leo, Tabiri kuanzia leo, kwamba vazi jipya, kuna vazi jipya Inakuja kwenye maisha yako.
The new garment, I say new garment, they are coming upon your life. I say new garment, they are coming upon your life.
Sema vazi jipya Inakuja kwenye maisha yako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Beginning from today, I see God lifting people.
Kuanzia leo, Ninaona Mungu anainua Ninaona Mungu analisha watu Jina la Yesu.
I see God changing people's lives. In the mighty name of Jesus. Our God is a mighty He's the same yesterday.
Wetu ni Mungu aliye Yeye ni yeye Jana, leo hata milele.
He's the same today. He's the same forever. When God say yes, nobody can say no.
Mungu anaposema ndio, Anaweza kusema hapana.
Whatever God has promised you, it will surely come to pass.
Chochote ambacho Mungu amekuahidi kitakwenda kutokea.
I wish there are people in the house.
Ninaona watu nyumbani mwa Bwana.
I wish there are people in the church.
Ninatamani ningeona watu ambao wangempigia Yesu makofi.
They will not clap their hands to Jesus. Slap your neighbor.
Ungeweza kumpiga mwenzako.
Tell your neighbor, it is your time.
Mwambie mwenzako, Huu ni muda wako. Mwambie Ni muda wako.
It is your time. Slap three people.
Hebu mpigie watu wawili watatu.
Slap three people.
Waambie wawili watatu.
And tell them, the new garment.
Na uambie Vazi jipya.
The new garment.
Vazi jipya.
The new garment.
Vazi jipya.
Garment of favor.
Ile vazi la kibali.
Of honor.
Vazi la Inakuja juu ya maisha yako.
Coming upon your life. Many of you here, you are not married.
Kuna watu wengi hapa mnataka kuoa,
By the time we finish this meeting,
lakini baada ya kumaliza hii unakwenda kuiona baraka
you are going to see the favor. They shall find you.
Unakwenda kupata kibali na kutafutwa.
There are people here.
Kuna watu hapa mmekuwa mkifanya kazi kwa muda mrefu, lakini hakuna mabadiliko.
You have been working for some time, but no changes around. But after this meeting, promotion is going to come.
Lakini baada ya ibada hii, Mungu tena kibali.
There are people here.
Kuna watu hapa Unakwenda kujenga.
You want to build a house. After this meeting, things are going to happen.
Baada ya ibada hii,
Mnashangaa nini? Kiingereza?
Hapa si msikitini jamani. Tuko kanisani.
Neno la nabii lina nguvu unachokifanya.
Ah? Ni wewe?
Okay. Ameoa.
Ameoa? Kwa sababu hawezi kupiga makofi.
Ndiyo maana yake.
Ah.
Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, Mwambie jirani yako, it is your time. Ni majira na muda wako.
Now let me tell you something.
Hebu niwaambie kitu.
How many people have seen me here?
Wangapi ambao mmewahi kuniona mimi? Wako wachache kanisa hili.
Now,
Sasa
most people I met here,
watu niliokutana nao hapa,
there are many of them we prophesied upon them.
kuna watu tulitabiri juu ya maisha yao,
They are not here.
hawako hapa.
Life changed.
Maisha yamebadilika, na mimi ni shahidi, na maisha yamebadilika.
Life changed.
Sasa wengi wetu hapa
Some of you mmebaki kushanga shanga hivi. Yaani mhubiri anahubiri, wewe unamwangalia hivi kama ni mganga wa chawi,
kideo, mganga wa kienyeji sio wachawi na wewe.
mganga wa kienyeji. Unanielewa? Unamwangalia kama mganga wa kienyeji. Yaani makofi upigi.
Unashanga shanga hivi.
Anasema nini huyu? Yaani hapo unapoteza muda. Unanielewa? Mwambie jirani yako usipoteze muda hapa. Mwangalie jirani yako. Yaani ukishanga shanga huyo jirani yako atakuacha hapa hapa. This is the only church
Hii ndio kanisa pekee
where I have seen people's lives changing
ambao nimeona watu maisha yao yakibadilika
with great testimonies.
na wana ushuhuda kubwa.
Now there are some of you,
Sasa kuna wengi wetu hapa,
some of your friends, they are very far.
marafiki zenu wako mbali
And for you, you are still there.
na wewe bado umebaki hapo, umebaki hapo,
You are still there. Unaendesha pikipiki yako.
unaendesha bodaboda,
You are driving your boda boda. Unakula ugali na mchicha wako. You are wasting your time here.
unapoteza muda hapa.
Are you get what I'm saying? My friend, here I'm not just a here. When I come here, I'm a prophet.
Ninapokuja hapa mimi ni nabii, sipotezi muda hapa.
You are joking.
Hatufanyi mchezo. Wewe unafanya mchezo, unafanya mchezo,
You are joking. You are joking.
unafanya mchezo.
Wangapi wananielewa?
The Bible says, Biblia inasema, and the king told him, na mfalme akamwambia, why are you here without a wedding garment? Umekuwaje we hapa bila vazi la harusi?
Do you know
Je, unafahamu
that the way you see yourself
namna unavyojiona mwenyewe
is not the way you appear?
na sivyo ambavyo unatakiwa uonekane?
There are people here.
Kuna watu mko hapa
You have tried everything,
mmejaribu kila kitu,
but there is a lot of rejection upon you.
lakini kila wakati kuna roho ya kukataliwa,
There is a rejection.
kuna roho ya kukataliwa.
When you do things, when they are about to happen,
Unapofanya vitu fulani, unafanya biashara, unaona sasa kuna kitu kinaenda kutokea, vitu vinaingilia, alafu hali inaharibika.
something comes in. Are you get what I'm saying?
Je, unanipata ninachokiongea?
I prayed for a young man
Niliwahi kuomba kwa kijana mmoja Dar es Salaam,
in Dar es Salaam there. He wanted to go to United States.
alitaka kwenda Marekani
And someone sent him to me.
na akanituma kwangu,
Mtu akamtuma. So I prayed with him.
nikamwombea, lakini nikamwambia kabla sijakuombea, unajua mimi ni mtu wa kanuni,
But I told him, if I pray with you, you know me, I'm a man of principle. Before I pray for you,
kabla sijakuombea
you need to enter in prayer and fasting
ingia kwenye maombi ya kuomba na kufunga kwa siku 5.
for 5 days. And after that, you are going to get a sacrifice and take it to your pastor.
Baada ya hapo unatakiwa upate sadaka uipeleke kwa mchungaji.
Sabihu. Sabihu.
Zabiu, sadaka na zabiu. Kuna dhabihu na kuna sadaka, peleka kwa mchungaji.
You take it to your pastor.
Mpeleke mchungaji wako.
He told me, man of God, you know, in the church, I'm a prayer warrior.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, unajua kanisani mimi ndio mtu nayetegemewa kwa maombi.
And I'm the one who leads the prayers.
Mimi ndio ambaye naongoza maombi.
I've been praying for some time.
Nimeomba sana.
You just pray for me.
Wewe niombee tu.
Mambo mengine wachana nayo kabisa. You just pray for me.
Wewe I said, okay.
Niombee tu. Nikamwambia sawa.
I prayed for him.
Nikamwombea.
He got a visa, he got a ticket, he got a visa and a ticket.
Akapata tiketi na visa ya kwenda kuishi.
So, he didn't even tell me.
Sasa hakuniambia.
He got a plane and he went.
Chukua ndege akaenda.
So when he reached to New York International Airport,
Alipofika kule New York kwenye kiwanja cha kimataifa cha ndege kule Marekani,
they welcomed him. You know, American, they know how to welcome.
wakamkaribisha. Unajua Wamarekani wanajua namna ya kukaribisha mtu.
So they asked him,
Wakamuuliza,
give us your passport.
hebu tupe pasipoti yako ya hati ya kusafiria, tunataka tuangalie angalie ilivyo ndani.
We want to check the way it is. So when they opened the passport,
Walipofungua pasipoti yake,
where there is a visa, on the visa,
visa ambako yuko visa ile ya kuishi katika nchi.
because remember the American visa or even other visa right now, they put on there, your photo is always there.
Sasa kwenye hiyo visa, ili uweze kuishi kwenye nchi ya watu, unapewa visa, alafu kule ndani kwenye hiyo wanaweka picha.
Aha, there is always a picture.
Kuna picha wanaweka mle ndani kwenye hicho kitambulisho.
Now where there was a picture,
Sasa kule kuliko kuna picha,
instead of his picture, instead of his photo,
badala ya I'm sorry, badala ya picha yake
when they opened it,
walipofungua
there was a photo of his grandfather who died 5 years ago.
kulikuwa na picha ya babu yake aliyekufa miaka mingi iliyopita, sio ya kwake.
They looked in the passport.
Wakaangalia passport yake,
It was the same.
ilikuwa vile vile wakati amepeleka picha zake.
The old man who died 5 years ago.
Mwanadamu mmoja babu yake aliyekufa miaka 5 iliyopita.
So they told him, who is this one?
Wakamuuliza, huyu yuko wapi mwenye hii passport?
What is he doing in my passport?
Kwani kuna shida gani? Si ndio mimi?
He said, no.
Wakasema hapana,
That is my grandfather.
huyu ni babu yako, sura yenyewe imekomaa.
But he died some 5 years ago.
Akasema hamna, mbona amekufa siku nyingi?
But he told them, but don't worry, no problem. That one don't care about him.
Akasema lakini hamna shida, nyie niache tu, hii haina shida, si babu yako.
They told him, it is not all about you to leave him.
Wakamwambia si tu kwamba tumwache,
Here we follow what is in the passport.
sisi tunafuata kilichoko kwenye pasipoti hii, kwa mwenye picha hii ndo aje.
You left your passport and you came with someone's passport.
Umeiacha hati ya kusafiria nyumbani kwenu, umekuja na pasipoti ya babu yako.
This is the man
We are waiting here, not you. Huyo ndio tunayemsubiria, sio wewe.
You are in the wrong place.
Wewe uko sehemu ambayo sio yenyewe.
The young man began to cry, cry.
Yule jamaa akaanza kulia na kulia.
He said, no, don't worry about him. It is me.
Akasema achana na huyo, ndio mimi.
They said, no, no, no.
Wakasema hapana, hapana, hapana.
They got him, they put him somewhere.
Wakamchukua wakamweka pembeni.
The young man tried to think it, to pray, to pray, to pray for some 30 minutes.
Jamaa akaanza kuomba, akajaribu kuomba kama dakika 30.
Nothing.
Hakuna kilichotokea.
After 2 hours, they got him, they put him back on the flight,
Baada ya masaa mawili wakamchukua, wakamweka kwenye ndege tena,
and they brought him back.
rudi Dar es Salaam.
When the plane was about to touch, Julius
Wakati ndege inataka kushuka, Mwalimu Nyerere akatoa passport yake, akafungua.
he removed the passport. He opened. His grandfather was no longer there.
Mle kwenye ile passport yake sura haipo ya babu yake tena, alikuwa yeye mwenyewe.
He was himself. Things do happen.
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha.
That's why every time you want to go to a new level,
Ndio maana kila unapotamani kwenda kiwango kingine, ni vizuri ukajiandaa mwenyewe.
you must prepare yourself. That's why there are people, they tell you to pray here.
Ndio maana kuna watu wanakuambia kuomba hapa, wanakuambia fanya hiki, fanya hiki,
They tell you do this, do this. Na wengine mnatumia viburi vyenu.
na wengine
Are you get what I'm saying?
je, mnanipata tukiongea?
Or you reach in a place where there is opportunity
Unafika eneo ambalo kuna nafasi yako
and the enemy will stand before you.
na yule mtu aliye kinyume na wewe atasimama mbele yako, anakuzuia.
Are you get what I'm saying?
Unanipata tukiongea?
These things happen.
Hivi vitu vinatokea.
These things happen.
Hivi vitu vinatokea, unapata nafasi mtu anazuia.
Yesterday I was praying for a woman.
Jana nilikuwa namwombea mwanamke mmoja.
She has married for 9 years.
Ameolewa kwa miaka 9.
But ever since she got married,
Na tangia alipoolewa
they have not got a child.
hawajapata mtoto,
And even in the bedroom, there is nothing which goes on.
na hata kule kwa wakubwa kitandani hakuna kinachoendelea.
For 9 years.
Miaka 9.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata nikiongea?
Someone can put on something
Kuna mtu anaweza akakuwekea kitu wewe usionekane,
and you suffer the rest of your life.
na utapata shida miaka yako yote.
You can be in a place where things change like here.
Unaweza ukawa eneo ambalo kuna vitu vinabadilika kama hapa.
Yani they tell you to lift up your hands, unainua.
Wanakuambia inua mikono yako, unainua kidole kimoja namna hiyo.
Funga macho.
Fumba macho na unapanua hivi.
Kwa sababu wewe umekuwa hapa miaka mingi, yani huwezi kufunga macho.
Kwa sababu wewe ndio mwenye kanisa.
Wewe ni kiongozi, sijui wewe ni mzee wa kanisa, sijui ni wewe. Kwa sababu unajua hapa hii ni dini. I don't have any problem here. I can talk anything.
Yes.
Ukiwa sehemu nyingine, there are things I
Unajua namna alivyo.
Hallelujah.
Amen.
So, when you are here, you must know what you want.
Unapokuwa hapa, unatakiwa kujua unataka nini.
You must know why they are telling you to do something. To do that.
Unatakiwa kujua kwa nini wanakuambia ufanye hivi.
Otherwise, Musa will not be a preacher by now. Pastor Musa, Sheka.
Isingelikuwa vitu kubadilika, Musa Sheka kikosi cha mizinga na sababi asingelikuwa mhubiri leo.
Some of you are better, you are so good, you are in a good life.
Wengine nyie mna hali nzuri, mimi namfahamu Sheka nilipokuja hapa wakati amekuja.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata ninachokiongea?
But those people, we prophesy to them, whatever we could tell them, they could do.
Lakini watu hawa tulitabiri juu yao na kile tulichowaambia wakafanya.
Where are they now?
Leo wako wapi?
Life has changed.
Maisha yamebadilika.
Are you get what I'm saying?
Je, unatupata tunachokiongea?
Ask your neighbor, are you get what they are saying?
Mwambie jirani yako, je, unakipata tunachokiongea?
If you overstone that chair, we shall give it to another one.
Kama hicho kiti kina shida, tunaweza tukampa mtu mwingine, wewe ukaenda
No. If we realize that your life is not changing, we shall
Kama utagundua kwamba maisha yako hayabadiliki,
because here life has to change.
kwa sababu hapa lazima maisha yabadilike.
I have seen many people. You are all of you, most of you, you are new people.
Mimi nimeona watu hapa, watu wengi mlioko hapa ni wapya, ni wachache wananifahamu.
In this place things happen, things work.
Mahali hapa kuna vitu vinafanyika na vinatendeka. Nimeviona.
You are in the right place.
Uko mahali sahihi.
That young man,
Yule kijana
he called me after 2 weeks.
akanipigia baada ya wiki 2,
Because when he saw the passport, he had turned to his photo.
baada ya kuona ile passport ya kusafiria imebadilika, imekuwa na picha yake.
He collapsed. He collapsed on the plane.
Hapo hapo akazimia.
And they took him in the hospital for 3 days.
Wakamchukua hospitali kwa siku 3.
After 3 days, he came back to normal.
Baada ya siku 3 akawa kawaida.
Then he called me.
Akanipigia huku akilia.
He was crying. I told him, I told you what you were supposed to do.
Nikamwambia, nilikueleza ulichotakiwa kufanya.
Now you thought I was lying.
Ukajua mimi ninadanganya.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata nikiongea?
So he looked for me.
Akaniangalia.
He looked, akanitafuta.
Okay, akanitafuta.
When he came where I was, I told him, I'm not changing anything.
Sasa alipokuja nilipokuwa, nikamwambia mimi sibadilishi chochote.
Now you were supposed to pray 5 days.
Nenda kaombe siku 5.
No, you were supposed.
Ulikuwa unatakiwa uombe siku 5.
You are going to pray 10 days.
Sasa tunaongeza, utaomba siku 10.
10 days.
Siku 10.
And he said, I will do everything. I will do.
Nitafanya kila kitu, nitafanya kila kitu.
So he fasted 10 days.
Akafunga siku 10.
And he got his sacrifice. I told him, take to your pastor.
Akachukua dhabihu yake akapeleka kwa mchungaji wake.
He said, no, even you, I want to.
Akasema hapana, nikupe wewe.
I said, no.
Nikamwambia hapana.
He said, no, I have for my pastor.
Akasema najua nina mchungaji wangu.
I said, I have.
Wewe una mchungaji, mimi una mchungaji wako.
I told him, he told me that I have for my pastor, but also this one is yours.
Akasema mimi ninayo ya mchungaji, lakini pia hii ni ya kwako.
I got it.
Nikachukua.
After I had finished to pray, I told him it is well now.
Baada ya kumaliza kuomba, nikaambia imekuwa sasa.
And I told him after 1 month, go and apply again.
Akaambia baada ya mwezi mmoja
Go and get a ticket because your visa is still on.
nenda tena kaombe hiyo visa, maana hiyo imekataliwa sasa. Bado ipo sasa, kakate tiketi.
Was He got the ticket, and right now he's a citizen in the United States.
Akapata tiketi na sasa navyoongea tayari amekuwa ni raia wa Marekani.
Are you get what I'm saying?
Unanipata tukiongea?
Someone can put a garment on you,
Kuna watu mnaweza mkavalishwa vazi juu yako,
and you try everything in this life and things fail.
unafanya na kustruggle kwa kila kitu kwenye maisha yako na vitu haviendi.
Are you get what I'm saying?
Je, unanipata tukiongea?
So as I'm about to pray,
Sasa ninapotaka kuomba,
whatever was placed upon you,
chochote kilichowekwa juu yako kinakwenda kuvunjika katika jina la Yesu Kristo.
it is going to be broken in the mighty name of Jesus. From today, we are taking you where you are supposed to be.
Kuanzia leo tunakuchukua uende unatakiwa kuwepo,
We are taking you to your place.
tunakupeleka eneo,
We are taking you to your country.
tunakupeleka kwenye nchi.
We are promoting you today in the mighty name of Jesus.
Wewe tunakuinua kiwango chako katika jina la Yesu.
From today, let the favor of God come upon your life.
Kuanzia leo acha kibali kiwe juu yako, acha kibali kiwe juu yako katika jina la Yesu.
Let the favor of God come upon your life. In the mighty name of Jesus. Some of you have been crying for some time.
Kuna watu mmelia sana kwa muda mrefu, lakini Bwana ameniambia haya ni majira yako, haya ni majira yako katika jina la Yesu.
And the Lord has told me, this is your time. This is your season. In the mighty name of Jesus. Every witchcraft,
Kila majira ya wachawi, kila uchawi unakwenda kuvunjika kwenye maisha yako, kwenye familia yako katika jina la Yesu.
every witchcraft is going to be broken off your life, off your family, in the mighty name of Jesus. Because from today, God is giving you a new garment.
Kwa sababu kuanzia leo Mungu anakupa vazi jipya, anakupa vazi jipya, vazi la kibali, vazi la kibali katika jina la Yesu.
He's giving you a new garment. The garment of favor. The garment of favor. In the mighty name of Jesus. From this hour, I see the heaven opening.
Kuanzia leo ninaona mbingu imefunguka, ninaona mbingu imefunguka, ninaona mbingu imefunguka katika jina la Yesu.
I see the heaven opening. I see the heaven opening. In the mighty name of Jesus. You are going to see the hand of God.
Unaenda kuona mkono wa Bwana, unaenda kuona neema ya Bwana.
See the grace of God. He's going to take you higher.
Mungu anaenda kuchukua peleka mbali katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. God is taking you higher.
Mungu anakupeleka mbali katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Those who rejected you, by the time they will see you, you will be a different person.
Wale waliokataa watakapokuona watakuona ni mtu tofauti, utakuwa mtu tofauti.
You are going to be a different person. Everyone stand upon your feet.
Kila mmoja asimame kwa miguu yake.
Stand upon your feet.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet. Stand upon your feet. Time for crying is over.
Ule muda wa kulia umeisha, ule muda wa shida umeisha.
Time for suffering is over. Let the rain begin to rain.
Acha ile mvua ianze kunyesha, acha mvua ya Roho Mtakatifu inyeshe katika jina la Yesu.
Let the rain of the Holy Spirit come In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Anafungua njia, anafungua njia mbele yako, anafungua njia mbele yako,
God is opening your way. God is opening your way. He's putting an end to your problem.
anakumaliza ile tatizo.
Open up your mouth.
Hebu fungua mdomo wako sasa, anza kuongea na Bwana.
Begin to speak to God. Begin to speak to God.
Kila mmoja aombe.
I see you makubwa. I see you in white people. Ninakuona ukiwa na watu weupe. I see you in white people. Ninawaona watu weupe mbele yako. Big countries. Katika nchi kubwa.
Maseteli.
Pasakateta.
Rikatakata.
Torekesekete.
Out of this country.
Katika hiyo nchi, Nje ya Afrika.
Out of Africa. I see you in Europe.
Ninakuona Ulaya.
Europe.
Ulaya.
Europe.
Ulaya.
Europe.
Ulaya.
And I see white people around you.
Ninaona weupe wamekuzunguka.
White people around you.
Weupe wamekuzunguka.
Father, release your power.
Baba, naachilia upako.
From today,
Kuanzia leo,
let your grace,
achilia neema,
let your power
nguvu, gusa Katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. From today, Rikaseteriakata.
Kuanzia leo, Vita imeisha.
I see a battle in your life,
Ninaona vita kwenye maisha yako, Sasa imekwisha.
but it is over. It is over.
Imekwisha.
Touch.
Gusa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Rikaseteriakata.
Seketeriana.
It is over.
Imekwisha ile vita.
It is over.
Imekwisha ile vita. Rikaramakotesa.
From today.
Kuanzia leo.
From today.
Kuanzia leo.
From today.
Kuanzia leo.
From today.
Kuanzia leo.
From today.
Keteseketa.
From today.
Kuanzia leo.
I see favor upon your life.
Ninaona kibali kwenye maisha yako.
I see favor.
Naona kibali.
I see favor.
Naona kibali.
Every limitation.
Kila Chochote kinachofuatilia maisha yako kimetosha.
It is going.
Ondoka.
Something is not right.
Kuna vitu havijakaa sawa.
Something is not right.
Kuna vitu havijakaa sawa kwenye maisha yako,
But God is putting them down.
lakini Mungu anakusaidia
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Moto.
God is remembering you.
Mungu anakukumbuka mwanamke.
Things are going to change. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Moto.
Rikosikataya.
Ripa
Mataya.
Kataya. Yandarama.
Masikombrokotaya. Rikaseteribaka. Shetea.
Ripa.
Ondoka. In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Basikata. Fire.
Moto.
Something is wrong with your life.
Kuna vitu vinaachiliwa.
Bring her here. Msogeza.
Fire. Moto.
Masikata.
Ripasayandara.
We are changing your destiny.
Tunabadilisha maisha yako.
Something is fighting you.
Kuna vitu unagombana navyo.
Someone put something on your life.
Kuna mtu ameweka vitu kwenye maisha yako.
It is leaving you.
Inakuachia sasa.
Toka.
I is fire. Achilia moto.
It is fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
That spirit of rejection.
Hiyo roho ya kukataliwa.
The spirit of rejection.
Hiyo roho ya kukataliwa.
It is leaving.
Inakuondoka.
It is leaving.
Inaondoka.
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 You are gone.
Unaondoka.
Fire. Get out.
Toka.
Get out. Get out.
Toka. Toka. Toka.
Asita ribakata.
Rikara.
Akata kata.
Yakoto rekeke.
Whatever your stepmother did to you.
Chochote kilicho juu yako.
Whatever your stepmother did on your life.
Chochote ambacho mama yako wa kambo aliweka juu yako.
It is going.
Inaondoka.
It is going.
Inaondoka.
It is going.
Inaondoka.
Fire. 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 Fire.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
We break every altar. Kila madhabahu tunavunja.
We break them.
Tunavunja.
We break them.
Tunavunja.
We break them.
Hayo madhabahu.
Every altar.
Kila madhabahu.
We break them.
Tunavunja.
Whatever has been bringing problem in your life.
Chochote ambacho kinaleta shida kwenye maisha yako.
Ondoka. Ondoka.
Father, Baba, gusa maisha yake.
Meet her life. It is the season.
Ni majira yake.
Gusa.
Rikakataka.
I command.
Ninakemea.
Whatever has been holding your life.
Chochote kinachokamata maisha yako.
I speak a garment of favor.
Ninaongea juu ya vazi la kibali.
Favor.
Kibali.
Upon your delivery.
Fire.
Shataya.
Katika jina la Yesu.
From today, I command whatever has been holding on.
Kuanzia leo, ninavunja kinachokushikilia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Because In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
From today, Masetea.
Kuanzia leo. Rikara.
Meet her life.
Kugusa maisha yake.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Achie. Lose her life.
Katika maisha yake.
In the name of Jesus. Makataya.
Yes.
We ought to die.
Kuanzia leo.
Touch.
Gusa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Rikatakata.
Repasake.
Shataya.
Yakotoseke.
Aseteribakaya.
Mama koseke.
Every fire you hear in the stomach,
Kila moto unaosikia kwenye tumbo lako unakuachilia.
it is losing you. Touch.
Gusa.
Lift up your hands. Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Rikataya.
Rikatupusa.
Shataya.
Karibaba.
Makataya.
Rekesaka.
Peace. Amani.
Anagusa moto.
Fire! Fire!
Moto.
Fire!
Moto. Riba moto.
Fire! Rikataya.
Riba sakikita.
Sikata.
Moto.
Rikaseteribakaya.
Riba
Manderimakaya. Thank you.
Baba, asante.
Something is wrong somewhere.
Kuna vitu vinaenda kutokea.
Something is wrong somewhere.
Kuna vitu sehemu fulani Mungu analeta sawa.
Whatever powers of darkness
Kila nguvu ya kishetani
from your out. Shataya.
Rima.
From today, God is answering your prayers.
Kuanzia leo Mungu anakujibu maombi yako.
God is answering your prayers.
Mungu anakujibu maombi yako.
Peace will come in your family.
Kwenye familia yako,
Your marriage,
kwenye ndoa yako,
peace is going to come, is coming.
Amani inakuja.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Whatever the enemy has been doing in your marriage, it has been broken.
Chochote ambacho shetani alikifanya kwenye ndoa yako, dada huyu, gusa kuanzia leo.
Touch from today. Makataya
Risetase
Shata Makaya
Rima
Shata
Rakosaya
Makata.
Rima Sakaya.
I cancel every disappointment. Fire! Fire!
Thamani.
I speak a new level.
Ninaomba kibali kipya,
A new level.
eneo jipya.
From today, I see changes.
Kuanzia leo ninaona badiliko, Badiliko, Not been Kuna vitu haviendi sawa.
I see changes. I see changes. moving well. Today,
Kuanzia leo
I release Rakataya.
ninaachilia Riba. Mwinue.
Something has been something wrong on your back.
Kuna vitu ambavyo vinavuta nyuma yako, vuta nyuma.
Father, we pray in the name of Jesus.
Baba, tunaomba katika jina la Yesu.
From today, visit her life.
Kuanzia leo mtembelea maisha yako, tembelea maisha yako.
Visit her life. As if you are lonely in your life.
Ni kama vile uko mwenyewe kwenye maisha yako.
Experience a new garment
Wakaanze kuona ile vazi jipya
upon your life. Everyone,
Ninaomba kwa kila mmoja
that the rain will come upon them.
ya kwamba mvua ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, baraka iwe juu yako katika jina la Yesu.
The blessing will come upon them. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika